Okay. Kwa majina mimi naitwa Mr. Kimbikimbi. Leo nimekuja na hii ujumbe kwa Wakenya na hii ujumbe nimekuja nayo kwa Baba Raila Amolo Odinga. Baba, Wakenya wameshinda wakisema Raila ni muoga, Raila anaogopa Ruto, Raila anataka kukuwa kiongozi, Raila anatafuta kazi, Raila anatafuta pesa. Na Raila Amolo Odinga, baba, mimi najua hutaki pesa. Tena mimi najua hauna tamaa ya uongozi. Nia yako na ombi lako mzuri kwa Wakenya ni ili Wakenya wawe na maisha mzuri ya usoni, ni ili watoto wetu wakuje wakuwe na future mzuri. Baba, umekuwa ukipigania kabila zingine, umekuwa ukisimama na Wakenya wote, na hawa hawa Wakenya wakati wamejivunia chenye unapigania, wanarudi wanakumoko. Umekuwa ukisaidia watu kama kina Jalango, wewe ndio umetoa chini kama wanavalishwa Pampers, kama ni machokora kwa street. Watu kama kina Moses Kuria umelipia mpaka school fee. Watu kama Aden Duale wewe ndio umewaonyesha njia. Watu hata mpaka watu kama kina Cleophas Malala, watu kama William Ruto, wewe ndio umesaidia William Ruto kutoka kwa Nyayo mukatengeneza Pentagon 207. Baba, hawa hawa wa Kenya wamekuwa wakitutusi, wamekuwa wanaharibu jina ya Wajaluo kila mahali. Ni sawa, tumekuwa tukinyanyaswa watu wetu, tribe yetu. Nikiongea hii mtasema ni tribalism, but I'm not a tribalist man. I'm speaking the fact. Watu wa tribe yetu wamekuwa wakinyanyaswa, wakiuawa, wakifinywa, wakifanyiwa torture, wakitafutwa usiku na mchana. We cannot say anything, sababu Kenya yetu ya saa hii mnyonge hana haki. Sisi tunajua hatujakuja Kenya by mistake, na hatujakuja Kenya like beggars, na sisi hatujakuwa Kenya kama refugee. Our origin is Kenya. We originated here. What have we done? Ni nini tumefanya mbaya? Na Mungu tumemkosea wapi? Yenye Mungu hawezi rudi chini kwa kitabu yake ya punishment atusamee tu. We know, tunajua kwa maandamano zote ukweli ikisemwa, ukweli ni uchungu, inauma. Ukweli inaweza fanya mtu auawe ama mtu ageushwe akuwe kilema, lakini the truth will remain truth. 99.9% ya watu wenye wanaathiriwa kwa maandamano ni Wajaluo. Sisi tukienda kwa maandamano hatuendi kuibia watu, tunapigania tumbo yetu, tunapigania future yetu. Kwa mfano William Ruto, na kuuliza tu kwa unyenyekevu, wakati mulichukua serikali na Uhuru Kenyatta, Mulikuwa mnasema mtaweka Kenya internet ikue kila mahali na mtaweka laptop kwa kila shule. Hakuna kitu ilifanyika. Ulikuwa kwa hiyo serikali. Tena mkarudia mara ya pili. Ukakuja ukablame Raila Odinga ati ni handshake imefanya maisha imekuwa ngumu. Na unasahau by that time you were second in command of the Republic of Kenya. Sasa mimi nauliza, kutufinya mmetufinya, kutuua mmetuua, kutunyanyasa mmetunyanyasa. Mimi nauliza, ni miujiza gani utafanya kwa hii miaka 5 yenye sisi hatujawahi ona Kenya hii? Kama kupiga watu na polisi, Nyayo alikuwa anafanya. Kama kuua watu, Nyayo alikuwa ananyorosha watu. Hata juzi tuliona Shakahola watu wanauawa. Kama kukua mkali kwa kabila moja imefanyika Rwanda, tumeona. Kama kuajiri kabila moja kwa polisi wakuwe wakubwa ilifanyika wakati wa Nyayo, tuliona. Sasa mimi nasema hivi kwa Baba Raila Amolo Odinga, enough is enough. Sisi tunakupenda na baba, sisi tuko nyuma yako. Uwe kipofu, uwe kiwete, uwe kilema, wakudharau, wakutusi, wakuongelee vibaya, sisi tuko nyuma ya baba. Watu uwe. Mimi nimezaliwa nikaona baba ya babu yangu. Baba ya babu yangu alikuwa supporter wa Jaramogi Oginga Odinga. Wakati Oginga Odinga alikufa 1994, yeye pia alishikwa na pressure akakufa. Babu yangu akakuwa supporter wa Raila Amolo Odinga. Baba yangu akaja akakuwa supporter wa Raila Amolo Odinga. Mimi ni supporter wa Raila Amolo Odinga. Watoto wangu watakuwa supporter wa Raila Amolo Odinga, ama mtu mwenye Raila Amolo Odinga atatuonyesha siku moja aseme sasa njia ndiyo hii. Hata wafanye nini, sisi tutakufa na wewe. Hata waseme nini, tutakufa na wewe baba. Hii makabila hii inashinda ikisemanga, oh baba leta maandamano, oh baba fanya hivi. Siku ya maandamano kwao kunafanywa maandamano yenye hakuna polisi. Mahali sisi tunafanya maandamano, polisi wanaanza kutupiga. Mumeona Kisumu, mtoto wa form 3 amepigwa na risasi 9 kwa mwili. Umeona Nairobi, Mabatini, mtoto mdogo amechomwa na tear gas kwa sehemu ya kikalio. Baba yake kuenda kuulizia akashikwa akawekwa ndani. Munaona Jacaranda. Niko na hakika kuna watu wenye hata wameuawa wenye hawajulikani wako wapi. Sisi ndio hao tunawindwa na hatukosei mtu. Askari anatoa onyo, ambia kimbikimbi tusikutane na yeye. For what for? Usikutane na mimi ya nini? Kama mimi naongelesha president wenyu William Ruto apunguze gharama ya maisha, kwa nini mimi mnanishika? Simuache Ruto apunguze gharama ya maisha, Ikuwe chini, munione kama nitaongea. Kama mimi na address president, nyinyi polisi muongezwe mshahara, sababu saa hii mko na miezi 4 kama mjawahi pata kitu. Si ni president nina address. Mimi mnaniambia ati nikae msikutane na mimi. Why? Wacheni kufanya kazi ya police service ikuwe kazi yenye watu hawatamani. Na nawaambia, I have a dream and I'm predicting this. One day police force watakuja kurecruit watu, hakuna mwenye atataka kuingia, especially in Luo Nyanza. Hakuna mtu atakubali kukua polisi, na polisi wengi wataresign, sababu wakati unakula oath, unainua Biblia ukisema nimekubali kuitumikia taifa la Kenya na kufuata sheria na katiba ya Kenya. Na katiba ya Kenya hakuna mahali imeandikwa uwa raia mwenye hana silaha. In fact, mtu ana surrender. Mtu ana surrender, anainua mkono juu, unapata amepigwa risasi. Mtu anaenda huko, unapata amepigwa risasi. Sheria za wanajeshi ni gani? Sheria za wanajeshi, kama sisi jeshi ya baba, sheria ya wanajeshi, sheria inasema hivi ya wanajeshi, haufai kushoot mtu mwenye amesurrender. Hata kama mlikuwa mna fight, uone mtu amesurrender, unawachana na yeye. Amekubali kuwa arrested, unawachana na yeye, unamuarrest. Amekubali umemshinda, umwangalie ageuke nyuma, umpige risasi, unawachana na yeye. William Ruto, siwezi laumu maaskari pia sana. Unaweza laumu mtoto, unasahau mzazi ndiye amemtuma kuja kunie kwa mlango yako. Mimi nalaumu William Ruto na serikali yake. Kwa nini ulipi mapolisi? Kwa nini wakati unataka waende wazuie maandamano unawahitaji? Wakati unataka wakuje watuwinde kama swara na dogi unawahitaji? Wakati imefika wa mshahara yao hauwalipi na huwataki. Huenda hii ndio maana polisi wakiambiwa waende wachunge raia wanageuka wanyama, wanasema hata tukichunga raia hakuna kitu tutapata. So wanaua tu, wanauawa tu holela holela. Tafadhali serikali ya William Ruto, lipa mapolisi wetu pesa. Sio mapolisi wote wako na roho ya unyama. Ninajua kuna wengine wenye wamebaki bado wako na roho ya utu. Na kama unafanya kazi na ukweli, usiue Wakenya. Wakenya wanakuhitaji. Tunahitaji ulinzi wenyu. Tunahitaji kukaa na nyinyi pamoja. Sisi tunaishi ndani yenyu na nyinyi mnaishi ndani yetu. Sisi ni majirani zenyu. Watoto wenyu wanacheza na watoto wetu. Wamama wenyu wanaenda na mabibi zetu kwa soko. Mabwana zenyu tunafanya nao kazi. Mabibi zenyu pia tunafanya nao kazi. Mama zenyu tunaenda nao soko moja nyumbani. Baba zenyu hata tunakunywa na wao pamoja. Wakati tulipigania multi-party 1992, ilikuwa kila mtu awe na haki ya kukuwa na party yake. Wakati tulipigania constitution ya 2010, kila mtu alikuwa na haki ya kuonyesha ni nini inamsinya na ni nini inamfinya. Constitution ya 2010 inakubali polisi kushika raia, lakini haikubali polisi kuua raia. Mimi naambia Mungu, mahali Mungu wako, kumbuka Wakenya, usituache. Mimi nasikia huko na mimi naamini huko, usiwache Wakenya. Inafika wakati kila mtu lazima aangalie Mkenya mwenzake kama ndugu yake. Kama wanasiasa wakuu watatutenganisha, kama rais wa nchi ameshindwa kupigania Wakenya, kama naibu wake ameshindwa na mawaziri wake wameshindwa kupigania Wakenya, Wakenya sisi tutajitetea, tutashikana mkono pamoja, tuseme enough is enough, tuseme tumechoka, tuseme tu imefika kikomo, tuseme maisha ya Mkenya mwingine ni kama maisha ya mimi, maisha yangu. Maisha ya mtoto wa Mjaluo ni sawa na maisha ya mtoto Mkalenjin. Maisha ya Mjaluo ni sawa na maisha ya Mkikuyu. Maisha ya Mkikuyu ni sawa na maisha kama maisha ya Mgiriama. Usawa kwa jamii imeshinda government kudeliver. Nauliza hawa viongozi, wangekuwa wao ni Mungu, sisi tunaweza ongea kwa media tukisema Ruto tunataka chakula, Ruto tunasikia njaa, Ruto umefanya uchumi umepanda. Na Ruto anatuma maaskari wanatuwinda kama swara na dogi. Mimi nyumba yangu ni nyumba kidogo ya mkebe. Usiku nikilala mguu iko nje. Sasa ina make sure nimechukua mguu nimefunika na gunia ndio nilale mzuri. Na sasa nimejifunza kidogo, nimejifunza kujikunja mguu ili wakikuja wasipate mguu, juu sasa mguu inaweza katwa. Ingekuwa Mungu ni Ruto ama Mungu ni Gachagua, tusemezane tu kweli. Hii ujumbe najua inamfikia Rais Ruto na inafikia naibu yake Gachagua. Ingekuwa wao ni Mungu, Wakenya sisi kama Wajaluo, Wakikuyu wenye wakupiga kura kwa serikali ya William Ruto, wakama wenye wakumpigia kura na wanataka haki ya kukua Wakenya. Hii pumzi tunapumua ingechukuliwa, ingepewa Wakalenjin. Ni wakati wa uongozi wa Kenya ikuwe styled up na ibadilike. Sina nguvu ya kufanya chochote, sina uwezo ya kufanya chochote, sina mamlaka ya kuongelesha Ruto, lakini mimi najua kuna Mungu aliyeniumba, kuna Mungu aliyenifanya nikawa kwa hii dunia. William Ruto na hii serikali yako, mimi nataka kukuambia kitu. Mimi nilizaliwa na mama, mama akakufa kaniacha. Baba pia akakufa kaniacha. Nikakuwa kama chokora. Neema ya Mungu ikanifunika mpaka mahali tumefika. Saa hii hatuongei, tunalia. Si kuongea ninaongea, ni mkilio ninakulilia. Wachana na Raila Amolo Odinga.
akuwe mtetezi wa wananchi. Na kama unataka kufikiria vizuri, kumbuka mahali Raila amekutoa. Saa ingine tunafaa tuangalie historia, ukamuita Harami Bei. Saa hii macho yenye ilikuwa inafungwa imegine chiero chiero yenye Raila Odinga alithiedho ndio saa hii inamuonea kichongo. Ha? Raila alithiedho chiero chiero, saa hii inamwangalia vibaya. Mguu yenye Raila alitibu kama imevunjika, saa hii inampiga teke. Kweli wanasema mnyonge hana haki, na kweli wanasema asante ya punda ni mateke. Hiyo mguu yake umepata imeingia kwa shimo, punda akakwama kwa matope, ukang'ang'ana na punda ukaitoa kwa matope, ukaosha punda, ukalisha punda, ukatibu punda. Punda akasikia ameshiba, punda akasikia yeye anaweza ishi hata kama huko. Sasa umekaa mahali unangoja punda akuja kuambia asante. Punda anasuta tu prr, anakuswaga teke pangala. Hiyo ndio asante yenye iko Kenya hii. Mimi siko against mtu yeyote, na mimi siko against tribe yeyote. Mimi niko against njaa. Mimi niko against umaskini. Mimi niko against gharama ya maisha kupandishwa kiholela holela. Madeni, serikali ya William Ruto, chukueni tu madeni, lakini sisi tukule, hatuna shida na nyinyi. Nani anasema ati tuko na shida ya chakula? Hatuna. So long as hii madeni inaweza wekwa Wakenya washibe, ni sawa. So long as hii madeni inaweza wekwa maisha ya Wakenya inuke juu, ni sawa. So long as hii madeni inaweza fanya Mkenya wa kawaida akuwe na mapato, ni sawa. Lakini hii madeni isitumike kwa kufaidisha wakubwa fulani kwa kona fulani, kufaidisha mtu binafsi. William Ruto, Mungu anakupenda bwana. Wewe ulikuwa huna chochote, hata wewe unajua. So Mungu anakupenda sana. Na tena unasahau hasira yenye ulikosea ukiwa mdogo, unakuja unalipisha na Wajaluo na unalipisha na Wakenya. Every life counts. Asanteni sana.